Ladies and gentlemen, ebana mimi naitwa Mtema natokea Ipo TV. Ebana leo niko maeneo ya Manzese. Hapa nimekuja kuzungumza na baba mzazi wa msanii maarufu sana hapa nchini Tanzania, Diamond Platnumz. Tunaenda kupiga story mbalimbali, atuambie mzee ana kitu gani ambacho anawaambia Watanzania sasa hivi. Kama unavyojua mtazamaji wa Ipo TV, Diamond Platnumz ametokea mtu mmoja ambaye anafanana naye copyright. So tuanze tukapiga na story na baba mzazi wa Diamond Platnumz atuambie huyu mtoto ana uhusiano naye vizuri kwa sababu anafanana naye kila kitu. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, like, share and comment Ipo TV. Mtazamaji wa Ipo TV, hapa niko na baba mzazi wa superstar wa Tanzania, naweza kusema hivyo, Diamond Platnumz. Mzee, shikamoo.
Yeah. Haya marahaba za kazi.
Safi kabisa. Ni Babu Tifa, Babu Nilan, babu mwingine, mtoto mjukuu wako mwingine?
Yeah. Yeah. Wengi wengi tu kama ulivyowataja wao ndio wengine wanaendelea.
Ndio.
Yeah.
Baba Diamond, kitu gani ambacho sasa hivi unajivunia kwanza kuwa na mtoto anayeitwa Diamond Platnumz?
Mimi kabla hilo kwamba sasa nikajivunia kwa mtoto Diamond. Kwanza najivunia kikubwa kwa kutwa za Mwenyezi Mungu kuteka wazima, kutupa power mpaka muda huu na pumzi zake za bure na neema zake na kupata mtoto kama huyo. Kikubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu kabla ya kitu chochote kingine.
Ndio.
Yeah.
Tofauti na hapo, kitu gani ambacho kingine unajivunia sasa hivi hapa umekaa unasema da, yes, asante Mungu kwa kunipa Diamond Platnumz?
Yeah, mimi najivunia kwa mengi tu, najivunia kama mimi najivunia kama yeye mwenyewe vile vile kwa bidii zake na wakati aliofanya, fikira zake alizofanya, akakaa mwe akafanya kitu gani na Mwenyezi Mungu akampa muongozo mpaka kutokea kwa Diamond Platnumz. Kwa kusema kweli najivunia kuwa na mtoto bora zaidi.
Mara ya mwisho kuongea na Diamond ni lini?
Ya, ilikuwa katika muda ambao katika shughuli ambazo hivi karibuni nilivyomwezesha dada yake.
Yaani tangu siku zile wakati Queen Darleen anaolewa au Esma?
Queen Darleen alikuwa anaolewa.
Zimepita siku nyingi sana mzee, mpaka sasa hivi. Kwa nini mawasiliano yamekuwa hivi so mazuri sana?
Haina lazima ya kuonana kila time. Maana sasa hivi watu tunaenda kwa mitandao. Sasa kila time umuone mtu kwa sura nini haina umuhimu zaidi. Ila nilikuwa na shida ya muhimu zaidi, tunakuwa pamoja tunazungumza tu.
Kabisa. Na Diamond Platnumz ukihitaji bwana dogo na shida shilingi 50,000 hapa. Anarekebisha mambo.
Na ni vitu vya kawaida kusema kweli, support anapata, sio mbaya kusema kweli. Nisiongee uongo sana.
Tumeona juzi Diamond Platnumz alimposti binti mmoja mrembo sana. Huyu binti alikuwa ni mtoto wa producer mmoja wa music hapa nchini Tanzania, namzungumzia P-Funk. Na imeonekana P-Funk amemind sana Diamond kuwa karibu sana na mtoto wake. Wewe kama baba unafikiri P-Funk yuko sahihi kukataza mtoto wake asiwe na Diamond?
Unajua kuna vitu vingine watu wanashindwa kuvielewa. Kuna vitu vingine haviingiliki au havitabiriki kufanya kitu fulani. Huwezi kumkataza mtu ambaye kitu kashakihitaji. Hata ukimnyima kitu fulani, yeye atafanya juu chini afanye kitu fulani. Na mambo ya mapendo ni kigumu kumuingilia mtu kumwambia ufanye hivi usifanye hivi. Sasa na mtu kumchukulia mke ambaye hampendi, akaja akamwoa baada ya wiki akamwacha. Sasa swala la mapenzi mimi sasa nikaliingilia kusema kweli. Nitaangalia mwenyewe anaitaka nini, anahitaji nini, atafanya nini. Mimi kuitwa tu na kuhakikisha au kuhakiki na kuomba dua, hamna kingine zaidi ya hicho.
Ulimuona ule binti?
Ya sijai kumuona, first time unaniambia swala kama hilo.
Hata picha yake hujawahi kumuona?
Wai sijai kuona. Niliona tu ile complaint ya kusema katika double pacha Nasibu, ndio hicho ambacho walinifuata wakanielezea swala kama hilo.
Wewe una watoto wangapi kwa ujumla kabisa unaowajua wewe?
Wanne.
Wanne.
Yeah.
Wa kwanza?
Wa kwanza mwanao Abdu au Queen Darleen, wa pili Nasibu Abdu au Partner Diamond, wa tatu Amina Abdu au ndio kama Amina, wa nne Abasi kama Abasi.
Okay. Kama unavyojua hivi kwenye mitandao hivi karibuni kuna mtu mmoja ametokeza hapa, amejitokeza, anaitwa Pacha wa Diamond. Huyu kijana ni kwa mbali wanafanana na Diamond. Pia hata wewe hapo pia unaonekana kama umefanana naye. Mzee, huyu sio mtoto wako kweli?
Ana binadamu wawili wawili duniani. Mimi nadhani wewe utakuwa sio mtu wa kwanza kuja kunihoji swala kama hilo. Wewe nategemea kwamba kusema kweli Mungu acha itwe Mungu. Ni vitu ambavyo viko na vinatokea, sio kwa yule tu kama yule. Ni kweli wamefanana lakini sio kivile. Kuna vitu fulani vimetokea tofauti tofauti kwa Nasibu kama na yule mtoto. Kama nilivyoongea mwanzo, yule yuko tofauti kidogo kwenye masikio na pua.
Yaani kidogo kuna michoro fulani fulani inaenda sawa tu. Na hivi kwa sababu naye kaambiwa kafanana na yule mtu, basi naye anakuwa anafuata zile swaga za yule mtu, basi mtu mwingine akitokea ghafla kama mtu ambaye anaangalia haraka haraka, wanakuwa kama watu ambao waliofanana.
Juzi nimetoka kupiga story na pacha wa Diamond. Yeye anasema ametokea Kigoma na wewe ni mtu wa Kigoma na Diamond pia ni mtu wa Kigoma. Hapa katikati hapa kwenye Kigoma hapa, unajua bora angekuwa anatokea Mwanza, anatokea na mkoa mwingine, ingekuwa okay sawa, ingekuwa binadamu wawili wawili. Lakini anatokea Kigoma, the same na wewe hapo na Diamond, wote mnatokea Kigoma. Unafikiri katika ujana wako labda kuna sehemu ulishawahi kupita pita hivi baadaye bila kujua wewe, yani bila kujua ndo ametokea huyu mtu? Unajua wanasema damu huwa haipotei.
Unajua kuna watu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Automatically Nasibu kazaliwa Amana hospitali tarehe 2 mwezi wa 10 89. Nasibu ni mtu wa Kariakoo. Nasibu baada ya kutoka Kariakoo ni mtu wa Tandale. Nasibu kama mimi babake, mimi nimechukua kwa urithi wa baba. Babangu mimi ni Mganda, mama Mnyiramba. Kutokana na Nasibu kama Nasibu alikuwa kabenzi kwa mama, ndio maana akajiita yani ni mtu wa Kigoma. Lakini kwa kufuata kama sheria ilivyo, Nasibu ni Mganda, sio mtu wa Kigoma. Sema kwa sababu kabenzi kwa mama ndio akajifanya kuwa ni mtu wa Kigoma. Mimi na imani kwamba Nasibu kama kuita mtu wa Kigoma first time kwenda katika nyimbo ile alimba na dadake Kigoma, mara pili alivyoenda juzi ili kwenda kwenye sherehe. Lakini Nasibu sio mtu aliyozaliwa Kigoma. Nasibu kazaliwa Amana hospitali tarehe kama nilokuambia, na akakulia Tandale kama ilivyokuwa. Yeah.
Kwa hiyo Nasibu kumbe kiuhalisia, tunajua kama kawaida mtoto huwa anafuata kabila la baba na si la mama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Nasibu yeye kiuhalisia kabisa kama ameamua kufuata kwako, yeye sio kwanza sio Mtanzania kabisa, yeye ni Mganda.
Yeah, Mganda, yeah.
Ni Mganda kabisa. Kwa hiyo ina maana kule Kigoma ni kwa sababu tu ya mama.
Yeah, Mganda. Yeah, kaenda kabenzi upande wa mama. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki, najua sasa hivi una mashabiki wengi sana wanaokutazama. Neno moja kwao.
Ni kawaida tu, kama atakuwa amebenzi kwangu basi atakuwa upande wangu mimi, atakuwa kwa sababu mimi faza yangu alikuwa Mganda, mix Wazaramu wa Kiromo Bagamoyo. Atakuwa kama Nasibu basi atabaki Nasibu kama akiwa Mganda. Kama atakuwa kabenzi kwa Maza, kama Maza atakuwa kokote alivyochagua yeye, huwezi kumkataza mtu. Basi atakuwa mtu wa Kigoma. Lakini upande wa mama ni watu wa Kigoma Manyema, upande wa baba kama mimi mwenyewe mimi ni Mganda.
Yeye mwenyewe anajua kabisa babangu ni mtu wa sehemu fulani.
Anaelewa, mbona ashazungumza kuna wakati alivyokuwa na yule mwanamke wa Uganda, mbona aliongea upande wa babu yangu mimi Waganda nini, aliongea mwenyewe, anaelewa hiyo kitu, anaelewa kila kitu, anakifahamu kabisa, anakifahamu. Yeah.
Ulikuwa na ukaribu gani na Zari the Boss Lady?
No, yani vitu vya kawaida tu vya kuonana, kupeana salamu, lakini sikuwa naye karibu muda sana, hata sijawahi kuwa naye karibu. Kwa sababu hata wajukuu wenyewe sijawahi kuwa nao karibu kupita kiwango tangu wazaliwe mpaka muda huu ninavyokuambia sasa hivi. Sijawahi kuwa nao karibu.
Wakati Diamond yuko katika mahusiano na Zari, wewe haukuwahi kupata nafasi hata moja ya kuzungumza na Zari?
No, mimi watu wangu ambao nilionana nao karibu sana alikuwa Mr. Mobeto, akaja na Wema, ambao nilikuwa nao karibu na niliwahi kuwaona mwenyewe kama mimi mwenyewe kwa live. Lakini wengine wote ambao alikuwa nao sijawahi kujaribu kuwa nao kwa karibu kusema kweli.
Mashabiki wa Diamond Platnumz mtaani wanasema katika wanawake wote ambao Chibu amewahi kutembea nao, Zari ni bonge moja ya mwanamke. Vipi kwa upande wako unafikiri Zari, Hamisa Mobetto, Tanasha, kwako wewe kama baba unafikiri yupi ni mtu ambaye sahihi sana?
Yaani hapo ushatamka kama baba. Mimi ni baba, mimi ni mzazi, siwezi nikambagua mtoto wa mwenzangu nikasema tofauti alivyo. Kwa sababu yeye alipenda, yeye ndio alitakiwa mwenye chaguo lake la kusema nani anayemfaa na nani atakuwa karibu naye. Mimi wote ni wanangu na wapenda, sina jukumu la kumchagua mtu mbaya kwangu mimi. Yeye ndo anajua nani anayemfaa katika penzi lake, anayempenda. Angekuwa naye karibu na mimi ndo nitampenda huyo. Lakini kwa kusema ubaguzi, siwezi kufanya ubaguzi, wote ni watoto wangu, sababu mimi ni mzazi, ni mzee. Siwezi wote mimi ni watoto wangu kusema kweli, wote ni watoto wangu.
Kama wiki tatu wiki nne zimepita nyuma, Diamond alimzawadia msanii wake, namzungumzia Zuchu, gari zuri tu. Wewe nafikiri habari utakuwa umeipata na umejua kabisa Zuchu amepewa gari na bosi wake, namzungumzia Diamond Platnumz. Vipi kwako, haujawahi kufikiria hata siku moja kwa nini mwanangu anawapa watu gari afu mimi anipatii?
Unajua watu wanakosa kuelewa, unajua moving za watu au watu kiundani wanafanya nini. Mimi naomba kidogo niwaelekeze waelewe. Nasibu kama Nasibu, Nasibu ana jina kubwa, au Nasibu kama Diamond ana uwezo akamchukulia gari Zuchu, sababu Zuchu kama Zuchu ni mtu wake, yuko karibu na Nasibu. Mimi nataka niwatatulie kidogo ili waelewe, wasiwe na mshangao kitu ambacho sicho. Yeye anamfanyia kazi. Kitu kama kile anaweza Nasibu kama Nasibu akamchukulia udhamini tu, kwa sababu yule anafanya mziki pale. Anaweza akapata kipato akana mlipia kidogo kidogo.
Umeelewa? Ni kitu kama ambacho kamchukulia udhamini, ni kitu ambacho cha kawaida tu, kama mkopo wa kitu fulani. Sasa kitu kama kile watu wengine wanakuwa hawaelewi, wanasema ba Nasibu kamnunulia mtu fulani kitu, kamnunulia mtu fulani kitu. Inawezekana kuna kitu fulani kinakaa pale njiani au katika lengo la kile kitu, mtu anakuwa kama anatumia kifua, lakini kina mambo yako kiundani zaidi, siwezi nikayazungumza. Watu wanakuwa hawaelewi. Ila ni vitu vya kawaida, kwa sababu yule ni mtu wake wa kawaida, kaona asisumbuke. Kuna muda anaweza akamtaja kighafla akamuhitaji kwa kitu kile, kitu cha kawaida. Hivyo vitu ambavyo vya kuzungumzia kama mimi, yani kitu kama hicho kukihitaji ni vitu vya kawaida, kwa sababu mimi nishawahi kuvimiliki kabla yeye mwenyewe.
Ndio.
Yeah, mimi nimemiliki vitu hivyo kabla yeye mwenyewe. Ni vitu vya kawaida, na hakuna siku ambaye anaelewa mimi nipo, mama yupo, baba yupo, mzee anaweza akavihitaji vitu kama hivyo. Sio mbaya, ni vitu vya kawaida na inawezekana. Kwanza mimi si mind vitu kama vile. Inaweza karibika hata spare sina uwezo wa kununua. Kubwa kuna vitu vingine vidogo vidogo anavyonifanyia, nashukuru navyo. Hivyo vitu vingine vya baadaye tu, vitu vya kawaida tu, havina matatizo kwangu.
Wanasema Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.